Walisukumwa. Ngoja kwanza wasimame kwa hapa pembeni waangalie kuna nini kinachotokea kule. Oh, moyo ulikuwa umesimama, sasa moyo unarudi tena. Maisha yanarudi tena kama zamani. Damu zinaingia ndani na kutoka. Kumbe wale walijua kwamba ni damu, nani ni samaki, wale sio samaki, wale ni damu bwana. Kumbe huu ni moyo ulikuwa unakaribia kuzima kutokana na wale wadudu. Na siku zote ile mimea ambayo ilikuwa tunaona kwamba ni pendo ni shoti, kumbe ilikuwa ndio matatizo ama ni virus. Hatimaye kila kitu kinarudi sawa na kuna mea, kuna pendeza. Ni kweli sasa kumbe wapo katika kiumbe. Wapo katika kiumbe. Sasa wanamwaga mshikaji kweli. Wameishi katika mwili wa huyu kiumbe kitambo sana bila ya kujua, na ndio maana walikuwa wanafeli kila wanapojaribu kutembea. Lakini sasa njia za kutokea nje wameshaziona. Sijajua kama ni njia za masikioni ama kwenye pua ama kwenye mdomo, lakini kumbe Strange House ama Strange World ilikuwa ni katika mwili wa kiumbe mmoja mkubwa sana. Na hivyo ni baadhi ya kinga zinazopatikana katika mwili wa huyo kiumbe, na inaonekana kabisa kwamba hata na sisi tuna kinga kama hizo katika mwili.
Actually, I'd like to make one stop for my dad.
Sasa alisema tunafanya safari ya kuelekea sehemu moja hivi, na hiyo sehemu baba ndiye aseme ni wapi tunapokwenda. Wanapita njia zile zile, nafikiri kwamba wanapita kwenye maeneo ya pua sasa, ili watokee katika hii dunia nyingine. Wametoka nje wote, hawaamini walichokiona. Hiki kiumbe kilikuwa ni kikubwa kweli kweli. Sasa waipite hii bahari, watokee upande mwingine ili waende wakatafute maisha.
Like what it looked like.
Anasema siku zote nilikuwa nataka nijue huku mbele kuna nini. Sikuwahi kufikiria na wala kuwahi kujua kwamba kuna bahari kubwa kiasi hiki.
Perfect.
Vizuri. Sasa acha tukayaone maisha mengine mbele.